Basi sawa, nitakusaidia.
Chumba cha Kapipi ilipopotelea cheni ni wapi?
Kiko upande ule, chumba cha pili. Sijakosea kweli kwani kumuonesha chumba cha kaka? Huyu ni nani na amejuaje masuala ya cheni? Labda anaweza katusaidia. Ngoja tuone. Naomba Mungu anisaidie tu. Dada,
Punguza kwanza tempo. Shida nini? Mbona kimbia kimbia?
Kuna mtu kaja nyumbani anasema anaitwa Janeti, kaingia chumbani kwa kaka.
Janeti kaingia chumbani kwa kakangu kama nani? Liso, umeanzaje kumwacha aingie chumbani kwa kakaangu? Angalau umfahamu.
Dada, mimi yule mtu sidhani kama ni wa kawaida. Nimeona tu nimruhusu kwa sababu niliogopa.
Kwa hiyo unataka kuniambia umemwacha nyumbani, bado yuko chumbani kwa kakaangu?
Ndio.
Twende.
Konki. Konki. Wewe ndo Konki?
Ndio.
Ni yako kunishtua? Njoo hapa.
Kwani wewe ni nani?
Nimekaa hapa na kusubiria wewe. Wewe si ndo Konki?
Ndio.
Hii unaifahamu?
Ndio naifahamu.
Haina haja ya kunipokonya, maana nimekuja hapa kupatia mali yako.
Na umeitoa wapi?
Kikubwa wewe umeipata, kwa hiyo itumie jinsi wewe unavyojua kuitumia.
Wewe ni nani? Mbona unanitia wasiwasi? Na umefahamu vipi hii cheni?
Mimi naitwa Janeti, ila unaweza ukaniita dada Janeti. Hakikisha usiipoteze tena, maana imetoka mbali. Sawa?
Asante.
Usijali, ila zingatia nilichokwambia.
Mama, shikamoo. Mama, Nakusalimia. Shikamoo.
Kapipi yuko wapi?
Kapipi hayupo.
Shida yako
Nimekuja kumsalimia Kapipi. Je, yupo?
hivi, umesikia mimi ni mama yake au baba yake? Kwani hapa ndio nyumbani kwake?
Ninamaanisha kwamba Kapipi yupo hapa. Nimekuja kumsalimu na kujua hali yake. Je, yuko salama?
Kapipi hayupo na hajawahi kuwepo hapa. Hapa sio nyumbani kwake. Mfuate nyumbani kwake afu msalimie.
Binti mdogo mwenye akili ndogo, nilikwambia uniwezi. Ina maana mapenzi yamesababisha ukasahau kazi yako na pia ukashindwa kujitambua kuwa wewe ni malkia wa kichawi. Mwambie Kapipi kuwa mamake yuko mjini na yupo salama, na pia hayupo kwenye himaya yako wewe, na hata siku zijazo na Kapipi naye atakuwa salama, ni lazima atatoka kwenye himaya yako.
Busaru.
Jina langu nilikwambia toka zamani, mababu na mababu walikuwa wakiwinda ukoo wenu kuangamiza, na pia wewe ushaingia kwenye mtego wangu. Hivyo basi mwambie Kapipi asihuzunike, na muda wa kutoka kwenye himaya yako umekaribia. Mimi naondoka.
Mke wangu, mbona upo njiani?
Ina maana siku hizi unafanya kazi ya mlango? Yaani mlinzi. Vipi? Mbona kama haupo sawa? Unaumwa?
Na mimi niko sawa.
Sura yako inaonyesha kabisa kama una mawazo. Na kama sio mawazo, basi naona kama kuna homa au malaria inakunyemelea.
Mimi siwezi chochote.
Nilikuwa napita hapa pembeni pembeni hapa kwa jirani yako, nikasikia redio inaongea. Nikajaribu kusikiliza, kuna sehemu wanatangaza nafasi za kazi Dar es Salaam. Nikasema ngoja nichukue namba hizi nije tuwapigie ili nikachukue nafasi ya kazi, kwa sababu wanadai kwamba ni ukiwa na umri wa chini ya miaka 30 unapewa kazi. Sasa nilikuwa naomba kama utakuwa hutojali ili jambo la kukaa hapa nyumbani no aliingia akilini kwenye ubongo wangu. Kasema ngoja niende dada, ni force niende huko da nikapambane ili tuwe na maisha mengine tofauti na haya tunayoyaishi. Mke wangu, naomba unisaidie kupiga simu hii.
Kazi gani?
Hapo kwenye kazi, maana nimesikia mwishoni mwishoni, sijasikia mwanzoni mwanzoni. Kazi sijasikia ni kazi gani, lakini ukiwa una shida hauchagui kazi. Siku zote anayechagua kazi ni yule ambaye hana shida. Kwa hiyo naomba unisaidie kuwapigia ili tujue ni 07 hii hapa. Hii nani?
Simu mimi hapa sina. Hata kama ningekuwa nayo nisingekupa. Nishakwambia sitaki wewe ufanye kazi. Kazi ulionao ndani na kutosha.
Sasa mke wangu, hapo unaponichoshaga siku zote. Ina maana mimi kazi yangu ni kula, kulala, kwenda chooni humu ndani. Kulala nayo ni kazi kama kazi nyingine. Hapa mimi na kazi gani? Na miaka 26, 27. Je, nikifika 50 bila kuwa na kazi, bila kuwa na maisha mengine, nisipojiinvest kipindi hiki ambacho na damu inayochemka. Hebu mke wangu niruhusu bwana, mambo mengine nikafanye kazi.
Elewa na kazi na bosi wake ndo mimi.
Haya sawa, na kazi. Kama na kazi, malipo yake ni nani anayenilipa? Mbona sijawahi kusema kwamba mume wangu hii hapa hela malipo ya kuishi na wewe. Mke wangu nikwambie kitu kimoja. Ujue haya maisha tunakuwa kila siku, tunasogea kila siku. Leo niko na miaka 27, kesho nitakuwa na miaka 50, nitakuwa siwezi kujikwamua, nitakuwa siwezi kujitetea. Nguvu za sasa hivi inabidi ziwekeze kutafuta maisha mengine ya kesho. Hebu nisaidie kuwapigia.
Haiti niwapigie.
Hapo hata kama umefanya vizuri kwa sababu issue ni nini?
Nakwambiaje, kazi unayo, unatamba nayo na unaishi nayo mjini. Hata kulala na mimi ni moja ya kazi.
Sikia, au usichane sasa.
Kazi unayo na unatamba nayo. Hata kulala na mimi ni moja ya kazi.
Karibu. Pita. Karibu. Mama. Karibu bwana.
Asante.
Pita karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante baba.
Habari.
Salama baba.
Kwema.
Kwema baba.
Karibu mama. Karibu mama.
Mjumbe, nimekuja kwako kama kiongozi wa serikali mwenye kutatua matatizo ya wananchi wako.
Naam.
Mimi nilikuwa naomba kibali. Kuna mtu nataka nimshtaki.
Kibali.
Mjumbe, pale nyumbani kwangu unajua nimepitia changamoto nyingi. Kwanza nilikuwa kichaa, pili akapata mwanangu upofu, na mimi mwenyewe nikaja nikavurugwa tena akili. Yaani matatizo kwa kweli siwezi kuelezea. Matatizo ya kila aina. Lakini mbaya niko naye mle ndani. Sasa mimi nataka kuithibitishia serikali.
Kuna vibali vingi mama.
Mimi nataka kibali cha kumkamata mchawi. Pale nyumbani mimi nina changamoto. Kuna binti ni mchawi. Ananifanyia vitu vya kila aina. Mimi mjumbe nataka nidhihirishie serikali kwamba uchawi upo. Mimi nimepitia magumu sana pale nyumbani kwangu. Wanangu hawaelewani, mimi sielewani na mwanangu kwa ajili ya mambo ya kila aina. Mimi nilifanywa mjinga, nilifanywa kama ndondocha, kumbe pale ndani kuna mtu ambaye ananichezea. Sasa mimi nataka kibali hicho kwa ajili nimpeleke mahakamani. Kama inawezekana niweze kumfichua ubaya wake anaofanya.
Labda nikukatishe. Unakumbuka kwamba tayari nishawatoa katika orodha ya watu wangu katika nyumba 10? Kwa unapohitaji msaada tena kwangu unatokana na nini? Nyinyi hamupo katika orodha ya wananchi wangu.
Mjumbe, nakuomba nisamehe kwa sababu aliyefanya kosa lile ni mwanangu, sio mimi.
Mama, mimi sina msaada tena nyinyi kuwasaidia kwa sababu tayari nishapeleka mimi malalamiko yangu kwa mwenyekiti. Na mwenyekiti ndiye ananipa ruksa nyinyi kuwafuta. Kwa mnapokuja tena kuja kutaka msaada kwangu, mimi sina cha kuwasaidia. Sawa mama? Ninachoomba tu labda kukwambia kitu kimoja. Nenda kwa mwenyekiti, anaweza kukupa msaada. Lakini mimi sio mimi tena ambaye kukupa msaada wewe.
Sasa mjumbe, unavyokataa una maana kwamba umekataa agizo la Mama Samia Suluhu, kwa sababu Mama Samia Suluhu amesema naomba waganga wafanye kazi lakini wasipige ramli chonganishi. Na huyu binti yangu ambaye ni mfanyakazi wa mwanangu pale ndani ni sawa sana, haya anayoyafanya ni sawa sana aliyoyakataa Mama Samia.
Mama, mimi sipo huko. Sawa? Hayo ni matatizo ya kwako. Uchawi, uganga ni wa kwako. Sawa, umehitaji msaada wa kibali cha kwamba nikupe ukamkamate huyo ambaye alikutendea hayo. Nishakuelekeza. Mimi sina msaada wa kukupa wewe hapa. Sawa? Nishakuelekeza, nenda kwa mwenyekiti. Yeye ndio atanipigia mimi simu. Sasa unataka tuanze tubishane tena mamangu? Unataka nikuvunjie heshima?
Lakini mjumbe, mimi ninavyokuja hapa nina maana. Unaweza kukuta nyuma ya yule mtoto kuna mganga ambaye anafanya ramli chonganishi. Ndio maana mimi mjumbe nimepata nguvu ya kuja kwako kuomba kibali. Una maana huyu mtoto anapofanya haya mambo kuna mtu nyuma yake ambaye anapiga ramli chonganishi alizokataa Mama Samia Suluhu. Kwa sababu umri wake aliokuwa nao sio kufanya haya mambo makubwa. Mpaka saa nyingine anatumia nyoka. Si unaona kama hapo kuna mtu yuko nyuma ya pazia? Yale yanayokataliwa na mama, yanayokataliwa na Rais Mama Samia, yule mtoto ndio anayoyafanya na huyo mganga. Kwa hiyo naomba kibali.
Mama, hata kama rais amesema kwa wale ambao wanaotii sheria na kuithamini serikali, sio kwa watu kama nyinyi ambao mnaidharau serikali. Sawa mama? Kwa nyinyi mmedharau serikali kwamba hamuitambui serikali. Wewe na mwanao. Au ulifikiri kwamba mwanao alivyozungumza vile lilikuwa anafurahia? Mama yale kasema kwa wale ambao wanaotii serikali tu, sio kwa watu kama nyinyi. Mama, naomba uende mama.
Nisikilize mjumbe. Na kuomba, niko chini ya miguu yako. Aliyekashifu ni mwanangu, sio mimi. Na nilimuombea msamaha kwako. Naomba unisamee baba. Mungu anatusamee mengi sana tunayomkosea.
Wewe utarudi hapa baada mimi mwenyekiti kunipigia simu mamangu. Leo ndo mnaitambua serikali? Eh? Leo ndo mnaijua kama kuna serikali tena baada ya kupata shida zingine. Kuweni makini bwana, nyinyi watu wazima, sitaki kutavunjia heshima. Kuweni waangalifu sana na serikali. Msituchukulie sisi hapa mtaani kama tunaokotana okotana tu. Vipi mama? Umeishakandia sana serikali, sawa mama? Na mama kasema, sawa kweli kasema, lakini sio kwa watu kama nyinyi ambayo mnaokeuka serikali na mnaokeuka wajumbe wenu wa mtaa. Watu wa kukusaidia ndio sisi, lakini mnakuja kutukana wewe na mwanao. Eh? Mama ameongea lakini sio kwa watu kama nyinyi. Nenda bwana mama bwana.
Hebu niache na kazi zangu saizi.
Pole sana mama.
Asante.
Huyu mgonjwa wa ndani ni nani yako?
Ni mume wangu dokta.
Umefunga naye ndoa?
Hapana, ila tulikuwa tunatarajia kufunga ndoa.
Tumefanya vipimo lakini hana tatizo lolote. Je, ni tatizo gani litakuwa linamsumbua?
Dokta, hii inawezekana vipi sasa na hali ya mume wangu kama unavyoiona?
Hana tatizo lolote tuliloliona. Sasa hatujui ana shida gani.
Dokta, naomba nisaidie, naomba msaidie mume wangu hata kwa operation tu.
Hapana mama, hapana. Utafanyaje operation bila kujua tatizo ni nini au ugonjwa ni nini?
Dokta, unasemaje mume wangu hana tatizo na kati tunaliona tumbo limevimba? Dokta, hata operation tunaomba mume wangu mumfanyie apate kutoka kwenye tatizo.
Mama, siwezi nikakusaidia tena kwa sababu vipimo kwanza tujue tatizo ni nini, mambo mengine yatafuata. Kwa ndo hivyo mama. Umejaribu kuzunguka sehemu nyingine zaidi ya hospitali?
Hapana.
Basi nakuomba ukazunguke na sehemu nyingine, maana huu ugonjwa aliokuwa nao mume wako si nazidi kutumiza kichwa. Hatujui ana tatizo gani mume wako.
Dokta, ungejaribu basi hata kisu tungejaribu kuchana chana kwenye utaalamu wako dokta, ili mradi upate kumgomboa mume wangu. Ule ni ujauzito ndio unamsumbua baba, na kuomba baba.
Ujauzito?
Ndio dokta.
Subhanallah.
Laana ya mama